Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema anaogopa watu wanaoridhika kwenye elimu kwa kuzani kuwa wamefika mwisho wakati bado kuna kazi kubwa ya kuhakikisha elimu inaboreshwa. Profesa Mkenda alibainisha hayo Juni 13, 2022 wakati akifunga maonyesho ya elimu na sayansi na mafunzo ya ufundi wa stadi jijini Dodoma. Amesema kama elimu hapa nchini ni bora, basi kusingekuwa na ulazima kwa baadhi ya kampuni kuajiri watu kutoka nje ya nchi. Hivyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha elimu yetu inakidhi mahitaji yanayotakiwa katika soko la ajira. Nikinukuu kauli yake, Profesa Mkenda anasema lazima tukubali kuwa elimu yetu bado na inahitaji kuendelea kufanyiwa kazi kwa nguvu sana ili kuboresha, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna vyuo hadi sasa vinatoa wanafunzi ambao baada ya kumaliza mafunzo hawaajiriki. Pia amegusia jitihada ambazo serikali inaendelea kufanya ili kutafuta mikopo na benki ya NMB imekubali kutoa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kukopesha wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati na ufundi nchini. Kwa upande wake, katibu mtendaji wa NACTVET Dr. Adolf Rutayuga amesema katika kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa elimu ya mafunzo stadi yenye ubora zaidi hadi kufika Juni 2022, baraza lilikuwa limesajili vyuo 454 vya elimu ya ufundi.